Mnataka tufanye kazi ya barabara, masoko na mambo ya stima, ama mnataka siasa ya ujinga? Mnataka maendeleo ama siasa? Ni maendeleo ama ni siasa? Kwa sababu kuna wenzetu wanataka kuturudisha katika mambo ya siasa ya bure. Unachochea vijana, wanapiga nduru kwa mkutano, lakini hauongei mambo ya masomo, hauongei mambo ya kilimo, hauongei mambo ya afya, hauongei mambo ya barabara. Ndio nauliza, ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Jambo ya pili, Rais, kwa sababu uko na mikutano mingi, mimi nataka niseme hivi ya kwamba hawa wananchi wanaelewa maneno sana. Kuna viongozi wengine tunafikiria ya kwamba wananchi hawaelewi maneno. Wananchi wanaelewa na wanajua tofauti ya mfanyikazi, mtu ambaye ako na bidii, mtu ambaye ni wa maendeleo, na wanatofautisha na mtu ambaye kazi yake ni uchochezi na fitina na matusi. Mimi nataka niulize swali ya pili. Nauliza wale ambao wataamua ni nani ataendelea kuongoza taifa, ni nani ataendelea kuongoza kaunti ya Murang'a, ni nani ataendelea kuongoza Mathioya, nani ataendelea kuwa MCA? Ni nyinyi mtaamua ama kuna mtu atawaamulia? Nani kusema, ni nyinyi ama ni viongozi? Ni wananchi ama ni viongozi? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua nani rais? Nyinyi ndio mtachagua mbunge? Nyinyi ndio mtachagua gavana na senator na women rep? Ya mwisho, hii barabara vile imeanza, mimi kazi yangu kama naibu wa rais ni kutetea mambo ya maendeleo, na wakati rais ametoa budget kama hii imetolewa hapa, kazi yangu sasa ni kufuatilia. Kwa hivyo every 2 months mimi nitakuwa napitia hapa kuona ile barabara mahali imefika. Ndio wakati rais anarudi hapa baada ya miezi kadhaa akute barabara inasonga, inakaribia huko Karugia, ama namna gani? Sio ndio kazi yangu kama naibu wa rais? Ama niko na kazi ingine? Niendelee kuwatetea, niendelee kusaidia rais, niendelee kufuatilia barabara zetu na stima na masoko. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, and I know, Mr. President, we will work hard to support you to make sure that the development agenda for our people of Murang'a and all the 47 counties of Kenya is realized, because we need to empower our people. Basi, nataka niulize vile mnasema, kwa sababu kuna wengine wanasema